Huyu ni Dr. LVD wa Miniani. Dr. leo umetukumbuka, maana siku ulisema huwa unatusahau.
Dau. Dauge.
Asante sana. Huyu ni Dr. Eli, daktari wa falsafa. Ehe, unavomaliza ndivyo unavomalizia. Mmeelewa lakini au hamjamuelewa? Mmemwelewa eh? Kasema la kwanza, la pili, la tatu.
Umesikia universe.
Universe lazima kabisa. Gea ndo aloishika na ndo anaoipenda kutoka kwa Dr. Eli.
Universe.
Asante, na umeitamka kama mwenyewe.
Ndio maana yake anaelekea swaga.
Jamani, tunakwenda kumalizia tuzo zilizobaki. Tuna tuzo tatu muhimu kabisa za mwisho za kumalizia, tutakwenda kuziangalia hapa. Lakini kabla ya yote, tunaendelea kuwashukuru wahisani wetu. Asante sana Selcom Pesa, wanakuambia makato madogo kuliko Savannah Premium Cider, DSTV, Yas wanakuambia ni wakati wetu, Smart Gin, enjoy kijanja. Lakini vile vile tunao Golden Pot, wametuletea uji usiopikwa jikoni. Sio kuchemsha maji ya moto upike uji, hapana, maji ya vuguvugu umemaliza. Lakini vile vile TANESCO wanatusisitiza kutumia nishati safi ya kupikia ya umeme. Msiogope kupika maharage kwenye umeme. Malkia wa nguvu haogopi hilo. PPRA tunao vile vile, lakini pia tunao NSSF wametuletea star wa mchezo, na hii inamfaa hata ambaye sio mwajiriwa. Wewe mfanya biashara, unayefanya biashara mwenyewe unaweza ukajiwekea akiba yako. Asante sana Nasra House of Fashion. Lakini vile vile tunashukuru GSM. Leo hapa mkitoka nguo zenu hizi, kama mnafua wenyewe au mnawapa wadada, wapeni GSM Ngarisha Soap, kinara wa usafi, Comfy Mom Maternity Pants pamoja na Biz Logic. Kadi yako kidigitali ndio mpango mzima.
Sawa, lakini Husna, pia mimi napenda kuwashukuru Ana Design ambao ndo amenidesignia jioni hii ya leo, na fundi wangu ni Dora Design ambaye amenishonea mimi pamoja na mwenyekiti Bi Lilian Masuka, ameshonewa na Happy kutoka huko huko Ana Design ambao ndo ameweza kutuvalisha usiku huu wa leo. Najua na wewe pia ya kwako umeshonewa na Happy ambapo ataiona siku nyingine.
Yes, na mimi nimeshonewa na Happy, lakini nitaivaa kwenye Malkia ya Nguvu nyingine.
Mungu akipenda. Yes. Ndio.
Lakini kwa leo nimevalishwa na Seki Lendo Fashion, wanapatikana pale Mikocheni.
Sawa, lakini jamani kuna burudani. Burudani zipo za kutosha. Yupo Nandi usiku huu ambaye atatuburudisha hapa. Kwa hiyo bado muda tunao, bado tupo sana tu mpaka kieleweke.
Bila kupoteza muda sasa tuangalie katika tuzo ya mazingira. Aliyekwenda duniani usiku wa leo kwenye mazingira ni nani?
Kwenye orodha ya majemedari wa vita dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, yupo Mtanzania mmoja, msichana na mwanamazingira haswa, Malkia wa Nguvu Lucky Michael, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utunzaji mazingira Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT.
Naitwa Lucky Michael, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT. Kabla ya kuanza ECCT nilianzisha kikundi cha kijamii kinaitwa Golden Mamas Group. Nikiamini kwamba mwanamke ni dhahabu na ili dhahabu ing'ae lazima ipitie kwenye moto. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tulikuwa tunawapika wakina mama ili waweze kusimamia biashara zao vizuri. 2019 tulianzisha ECCT, tukaanza na harakati za kutoa elimu ya mazingira kupitia kuorganize beach cleanups, kuandaa matukio ya kupanda miti mashuleni na kutoa elimu ya mazingira mashuleni, lakini vile vile kuanzisha vitalu vya miti kule mashuleni.
Lucky anajiona ni mwanamke wa aina gani katikati ya jamii inayokabiliwa na athari zitokanazo na uharibifu wa mazingira?
Kama binti nikaona kwamba kumbe inawezekana ukiwezeshwa unaweza ukafanya makubwa zaidi. Tukaja na programu ya kuwajengea uwezo watoto wa kike kwenye upande wa uongozi. Tukaanza na muhula wa kwanza tunaita cohort. Tukaja na wasichana 25 ambao tuliweza kuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanaweza kusimama popote pale na kuyazungumzia mazingira, kuyasemea mazingira ambayo hayawezi kujisemea.
Matumaini na ari ya kuongeza jitihada za utunzaji mazingira vilimjaa Lucky.
Hasa dunia ilipotambua na kuthamini mchango wake.
Toka 2020, 2021 tukawa tumefanikiwa kupanda miti zaidi ya 3,000 kwenye mashule mbalimbali hapa hapa Dar es Salaam. Lakini 2021, 2022 tukaweza kufanya mradi wa kuwezesha kupatikana kwa vifaa vya kunawia mikono, lakini na vifaa vya kutenganisha taka na kuhifadhi taka kule mashuleni. Tukaweza kuwezesha shule zaidi ya 12.
Lucky anaishi na majeraha moyoni mwake yaliyotokana na kukatishwa tamaa na baba yake mzazi dhidi ya uamuzi wake wa kujiajiri. Lakini Allah hamtupi mja wake. Ya leo ya mkunga, ya jana ya kabaila.
Wakati ambao ulikuwa mgumu kwangu, wakati ninaanzisha, oh my gosh, taasisi, nilimshirikisha baba yangu. Unfortunately sijaishi na baba yangu. Sasa nilivyomwambia kwamba ninaanzisha taasisi, aliniambia ninafanya kitu cha kipumbavu na isitoshe naweza nikawa si mtoto wake. Yeye anaamini katika kuajiriwa na anaamini kwamba ili uweze kufanya kitu lazima uwe na pesa nyingi. Kiukweli ilinivunja moyo. Kuna wakati nilijihisi yawezekana kweli ninachokifanya ni kupoteza muda na hakina maana.
Namleta kwenu mrembo mwenye crown ya Malkia wa Nguvu 2025 mazingira, mjukuu wa Mwalimu Nyerere kutoka Butiama, Mara. Shangwe zipigwe za kutosha kwa Lucky Michael.
Mimi Lucky Michael, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania ECCT, Malkia wa Nguvu 2020 na 25, twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Haya, makofi mengi kwa Lucky, na nawakaribisha hapa kwenye stage kwa ajili ya kutoa tuzo hiyo ni Sylvester Matiku, meneja kutoka Masoko, lakini pia vile vile Charangwa Makwiro ambaye ni mheshimiwa Das kutoka Ilala. Karibuni on stage. Wakati huo huo, Malkia wa Nguvu, karibu Bi Lucky. DJ Feru, karibu sana. Karibu waheshimiwa kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo. Haya. Asante sana kwa picha, asante sana Bwana Sylvester pamoja na Mheshimiwa Charangwa. Tunashukuru kwa zoezi hili la kutoa tuzo. Namuomba Malkia wa Nguvu kidogo azungumze chochote Bi Lucky.
Habarini za jioni. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kunipa nafasi hii siku ya leo na kuweza kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu. Kwanza kabisa niweze kumshukuru mama yangu, siku zote amekuwa akinitia moyo na kuamini katika ndoto zangu katika nyakati zote, lakini pia akiwa akiniombea. Maombi ya mzazi yana nguvu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ya kushika ajenda ya utunzaji wa mazingira. Swala la utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka. Mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi kila mmoja anashuhudia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyotuathiri. Lakini kikubwa zaidi nipende kuishukuru timu yangu ya ECCT ambayo imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii bila kujali kwamba tunapitia changamoto za aina gani, tunapitia magumu ya aina gani. Wamekuwa wakivumilia na kuamini kwamba inawezekana.
Lakini pia niwashukuru Clouds Media Group kwa kutambua mchango wangu kwenye swala la utunzaji wa mazingira na kuona kwamba ninastahili usiku wa leo kupokea tuzo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.